Mheshimiwa Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa na mgombea wa nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walio mbele yako ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio unaomba kura. Umetengewa dakika 3 kama ilivyo kwa wenzako waliotangulia, ujieleze na uombe kura. Iwapo yatakuwepo maswali, utauliza maswali yasiyozidi 3. Karibu na kila laheri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, niliyesimama mbele yenu naitwa Job Yustino Ndugai, ni mbunge wa Kongwa. Mimi ni mwenzenu, mimi ni miongoni mwenu, mimi ni mbunge mwenzenu. Nimesimama hapa kuomba mniamini kwa kunipa kura ili niweze kuwa spika wa bunge la 11. Ninao uzoefu wa kutosha, nayajua matumaini ya Watanzania kwa bunge la 11 na matarajio yao, nayo elimu ya kutosha. Naamini kabisa kwa pamoja tunaweza. Lakini kubwa zaidi, jamani, anayekaa na mgonjwa ndio anajua amelalaje, ameamkaje. Mimi ndo niko na nyinyi, kwa hiyo mimi ndio naelewa. Mbunge ukinijia ukiniambia bwana iko hivi, mimi naelewa. Nawaombeni kura zenu, asanteni sana.
Nakushukuru sana. Tunaanza, niangalie ambao hawajauliza kabisa maswali. Nakuja pole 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 pole. Tuanze mama Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgombea kwa nafasi ya spika, jina langu naitwa Subira Mgalu, mbunge viti maalum. Katika bunge la 10 tulishuhudia uwezo wako katika kuisimamia serikali katika mijadala mbalimbali. Je, kwa nafasi hii unayoomba kwenye bunge la 11, nini ahadi yako katika dhima kubwa ya nafasi ya bunge ya kuisimamia serikali? Asante sana.
Mheshimiwa Ndugai.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru Mheshimiwa Subira kwa swali lake zuri. Kama nilivyosema mwanzo, nimekuwa mbunge katika bunge hili kwa vipindi vitatu. Nimejifunza mambo mengi chini ya Mzee Msekwa, chini ya Mheshimiwa Sitta na chini ya Mheshimiwa Makinda. Kwa pamoja tumefanya kazi nzuri. Naamini kabisa kwa uwepo wenu na wote ambao tuko humu ndani tuna uwezo kabisa wa kutekeleza matarajio ya Watanzania. Mimi nawaombeni mniamini, tushirikiane, tutekeleze yale tunatarajiwa kuyafanya. Asanteni.
Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa mgombea, wagombea wenzako wengi katika kujieleza wamezungumza mambo yanayohusu wabunge peke yao. Lakini bunge ni taasisi, lina vyombo vingi. Tuko wabunge, wako wafanyakazi, viko vyombo vya ulinzi, na spika ni mwenyekiti wa tume ya utumishi. Pengine ungetueleza ni namna gani kama spika utasimamia vyombo hivi ili viweze kufanya kazi kwa pamoja kwa maslahi ya bunge, na hasa tukijua kwamba kwa mfano wafanyakazi wa bunge ndio wanatusaidia sisi wabunge kufanya kazi zetu vizuri. Wagombea wenzako hawajawazungumza hata kidogo, kana kwamba hawapo kabisa.
Mheshimiwa Ndugai. Kwa kifupi, Mheshimiwa Ndugai.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikushukuru sana Mheshimiwa Selasini kwa swali lako. Niwahakikishieni waheshimiwa wabunge kwamba taasisi ya bunge ninaifahamu vizuri na vyombo vyake vyote, kamati zake zote. Nimeshawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, nimeshakuwa mjumbe wa kamati ya uongozi kwa miaka sasa, nimekuwa makamu wa mwenyekiti wa tume ya huduma za bunge na tumeshughulikia mambo mengi. Niwahakikishie wafanyakazi na sekta zote za bunge kwamba kwa uzoefu na elimu ambayo nayo wasiwe na wasiwasi. Na waheshimiwa wabunge, ninyi wenyewe Kama mnavyofahamu, hata ikifika mahali ambapo inabidi tutoke nje tukazungumzie maslahi kwa mfano ya walimu, tutakwenda kufanya hivi.
Nakushukuru. Swali la mwisho, Mheshimiwa Dr. Tizeba.
Naitwa Charles Tizeba, ni mbunge mteule wa Buchosa. Mheshimiwa Ndugai, tukiacha mambo ya utani kati yangu mimi na wewe, nilipenda kujua uzoefu wako wa uongozi huo unaosema, mbona haufanani na umri wako? Una umri wa miaka mingapi mheshimiwa, kama hutajali?
Mheshimiwa, hilo sio swali, ni gender, natafuta gender balance. Haya, mheshimiwa mwenye fanya hivi, wewe mnyeupe.
Nashukuru kwa nafasi ulionipa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina naitwa Roda Edward Kunchela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya spika, nilikuwa nahitaji kukuuliza swali moja. Kwa tathmini ya bunge lililopita, ulionyesha ubabe, ulionyesha kukibeba chama tawala na kuacha matakwa ya wananchi. Je, umejipangaje kuendeleza ubabe huo endapo ukipewa fursa hii tena?
Sio mheshimiwa mbunge, hilo swali ni maoni yako, haitapendeza. Naomba swali, kama hamna maswali tumrelease mheshimiwa.
Huku mwenyekiti, huku uangalii kushoto, kushoto mwenyekiti.
Amina Molel, Amina Molel, Mheshimiwa Molel, Mheshimiwa Molel,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu mwenyekiti. Mwenyekiti, utaratibu.
Hakuna utaratibu hapa. Mheshimiwa Molel,
Mwenyekiti, utaratibu.
Hiyo bana.
Mwenyekiti, utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi naitwa Amina Mollel, ni mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bunge lililopita la 10, sisi tuliokuwa nje tulishuhudia baadhi ya wabunge wakitoka ndani na kususia vikao vya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilinde. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kumuuliza mgombea uspika Mheshimiwa Job Ndugai ni kwa namna gani ataweza kuhakikisha kwamba bunge hili, kwa sababu tunapoingia humu ndani tupo kwa ajili ya maslahi ya wananchi.
tu endelea.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Utaratibu wafundishe hao Manjuka vizuri.
Naomba niruhusu kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwamba wewe ni mbobezi katika sheria na umekaa humu bungeni muda mrefu. Bunge linaongozwa na kanuni, katiba, sheria na desturi. Desturi za mabunge ya Jumuiya ya Madola. Bunge likishaisha, kwa mfano bunge la 8, bunge la 9, bunge la 10, na mambo yake yameisha, yanafungwa. Bunge likianza la 11 linaanza na mambo yake. Lakini toka maswali yamekuwa yakiulizwa hapa, umekuwa ukiruhusu watu kufanya reference ya bunge la 8, bunge la 9, bunge la 10. Naomba nikukumbushe mwanasheria mbobevu kwamba bunge linaanza na mambo yake. Mambo ya bunge la 9 yamekwisha. Kwa naomba utaratibu huo Mheshimiwa Mwenyekiti uanze kuufuata kuanzia sasa. Kwa masuala yote yanayohusiana na mabunge yaliyopita uyafute, tuanze upya.
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu.
Mimi Sitaruhusu haya mambo ya utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Taarifa mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa mbunge,
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa mbunge, anayeongoza kiti ni mwenyekiti mkutano huu, hakuna mwingine. Naomba hili, tuko hapa kwenye shughuli muhimu sana. Nimejaribu sana kufuatilia maswali mengine na yakataa outright kwa sababu ni maoni tu ya mtu. Kuna mengine yanasaidia kutupatia njia tunakotaka kwenda kwa nafasi ya spika. Kwa hiyo silichukui hilo la Mheshimiwa Zitto Kabwe, lakini nataka tuendelee. Mheshimiwa Ndugai, naomba tujibu kwa kifupi tu hilo. Nasema hivi ni swali basi. Ala,
Mbona wanazima?
Mheshimiwa Halima Mdee,
Kuhusu utaratibu.
mimi nimempa fursa Mheshimiwa Ndugai kwa kifupi tu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nikushukuru sana na niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Kama nilivyosema mwanzo, niwahakikishieni ushirikiano wa hali ya juu sana. Nawahakikishia kutakuwa na bunge la amani, bunge la umoja, bunge la upendo. Sisi wabunge wote tutakuwa wamoja kabisa, tutafanya kazi kwa pamoja kabisa kwa malengo yale yale na tutafika salama safari yetu. Nawaomba wote mnipigie kura zenu, na mtakapokuwa mnaondoka Dodoma mtaniacha mimi kama mwenyeji wa Dodoma kuandalia kila kitu. Mnaporudi mnakuta mambo yote safi kabisa. Naomba kura zenu, hapa kazi tu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Ndugai.